Kwanza nichukue nafasi hii kuwakumbusha watu wanaokifuatilia kipindi hichi ambacho kimejikita sana katika misingi ya kutoa elimu ya kisiasa na kukosoa masuala mbalimbali ya kisiasa yanayoendelea katika jamii yetu ya Tanzania. So kiufupi, kauli ya DC wa Longido, aliyekuwa DC wa Longido, sio DC wa, sio current, sio current, Aliyekuwa DC wa Longido kabla hajatenguliwa na Mheshimiwa Rais jana kama sio juzi, kauli yake aliyoitoa kwenye kikao au kwenye baraza la madiwani kuhusu swala zima la uchaguzi, chaguzi za kiserikali kiujumla.
Aliyekuwa sio sio DC, aliyekuwa.
Kauli hiyo ni tata na ni tatanishi kwa sababu
Hebu kwanza tusikilize kauli yenyewe kwamba kasemaje?
Kuhakikishia mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapa madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa, wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna.
Sio muoga. Aha.
Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana.
Umesikia kwamba mazingira yale ya uchaguzi ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically na hakuna diwani aliyopita nyumba kwa nyumba kupiga kampeni. Hebu tuendelee kusikiliza kwanza.
Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali na serikali.
Sasa kupitia tu hicho unachokisikia hapo inamaanisha kwamba hata kazi ya wananchi, kazi ya serikali au kazi inayoendelea serikali kuendelea kuwahimiza wananchi wajitokeze katika masuala mazima ya kupiga kura au kushiriki katika nyakati au katika harakati mbalimbali za kisiasa ni kazi bure, kwa sababu huwezi leo ukanishinikiza mimi kama mwananchi wa kawaida ni stopisha, ni shoot down my businesses, kazi ninazozifanya niende kushiriki katika uchaguzi ukiwa unamjua mshindi ni nani.
Hebu subiri kwanza, hebu tuendelee kwanza. Maana kasa vizuri.
Hata hizi harakati ambazo au hii nguvu ambayo serikali imeiweka kwa kipindi hichi katika kuhamasisha wananchi na kuendelea kuwashawishi wananchi wahamasike na kushiriki katika masuala ya uchaguzi mwaka huu 2024 na 2025 ni kazi bure, kwa sababu kiufupi wanakuwa unaandaje mazingira ya mwananchi kushiriki katika swala la kumchagua kiongozi ukiwa tayari umeshamwandaa kiongozi? Sasa kutokana na kauli za DC wa Longido, aliyekuwa DC wa Longido, tunaendelea kupata mashaka kwamba hata maamuzi yanayofanywa na wananchi, yaani naipa mpaka mimi mwenyewe mashaka binafsi kwamba hata mchango wanaoonyesha wananchi katika masuala ya kisiasa hauna nguvu.
Ni kwamba utuambie kwamba unamaanisha kwamba hata hizi kampeni za kuboresha daftari la wapiga kura kama napigia mbuzi gitaa,
Kama tafsiri yao au kama tafsiri ya viongozi wa ngazi za juu ndo ya mstari hii ya aina iliyoonyeshwa na DC wa Longido inaendelea,
sio DC, aliyekuwa DC.
aliyekuwa DC wa Longido. Unajua
Hapo sawa.
Mheshimiwa Rais wakati anafanya anamtengua, sijajua kama amemtangaza DC mpaka sasa hivi ambaye amereplace nafasi yake. Kwa hiyo naweza nikatumia vyovyote ninavyojisikia, as long as alikuwa ni kiongozi wa serikali na kwa taarifa zilizopo ametenguliwa ni sawa, lakini kwa mazingira nayoyaona hata hizi harakati au hizi zinazoendelea kwamba wahamasisha watu wapige kura au washiriki katika, wajiandikishe katika daftari la kudumu la mpiga kura ni kazi bure na haitakuwa na maslahi au haitakuwa na maslahi mapana ya maendeleo ya taifa letu. Leo mwananchi anaamua kushoot down biashara zake, mwingine anaacha kwenda katika masuala yake ya msingi kilimo, anaamua kwenda kupiga kura ukiwa tayari umeshamwandaa kiongozi wako wa kwenda kusimama na kuichukua nafasi hiyo. Na hii haishii kwenye madiwani tu, inaenda mpaka kwa wabunge na viongozi wengine ambao wamechaguliwa kwa kufata misingi ya kauli iliyotokana na nani? Na huyu DC aliyekuwa DC wa Longido.
Aliyekuwa DC.
Sasa kama kijana nimesikitika, na kama kuna vijana wengine huko nje wataendelea kusikitika kwa sababu tunataka kuijenga Tanzania mpya. Tunataka kuijenga Tanzania inayofuata misingi ya demokrasia na haki. Huwezi ukafuata misingi ya demokrasia na haki ukiwa unafanya maamuzi unfair. Yaani kuna upande una favor afu kuna upande mwingine unaudidimiza. Hii inatupa tafsiri gani? Kwamba kwenye taifa la Tanzania hakuna, yani vyama vya upinzani havina nafasi katika masuala ya uongozi. Ndio tafsiri ninayoipata.
Na nachokiamini kwamba kiongozi bora ni yule anayechaguliwa na watu.
Yeah, of course, ndio maana kuna kupiga kura.
Sasa kwa alichokisema nikuulize swali wewe. Je, unaona kura za wananchi zinatendewa haki?
Yaani kwa upande mwingine sio kama DC wala mkiweka muda wote. Mimi naona kwamba kwa upande wa DC maybe aliona kwamba kwake yeye ni sweet language kuiongea.
Na kingine, kwa nini nakwambia ukifuatilia hiyo clip kwa uzuri kabisa utagundua kuna kauli tata. Misituni huko wanaenda kufanya nini?
Na nataka nikuulize hapo hapo.
Eh?
Na kingine tuombe serikali tu itusaidie ili kusudi huyu DC ndio katumbuliwa, sawa, ila atuambie huko vichakani, huko misituni walikuwa wanafanya nini?
Na mpaka mtu ameteuliwa kuwa DC na hayo mambo aliyafanya kabla hajawa DC, inavyosemekana au taarifa zilizopo, amechaguliwa ana mwaka mmoja na miezi 8 ofisini. Kwa hiyo matukio aliyafanya kuifurahisha serikali ili mpe uteuzi
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yani kuteuliwa kwake ni kama shukrani.
ndio kinachoonekana. Na hii inaendelea kunipa picha kwamba hata viongozi wengi ambao wameteuliwa katika hizi mikoa, katika wilaya, hata katika kata, kuna mambo asili wanayafanya ambayo kiukweli yataendelea kuliangamiza taifa hili, yataendelea kulididimiza taifa hili. Hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anajaribu kuishape Tanzania ambayo ni ya umoja, ni ya kusimama kwa kupitia mfumo wa chama kimoja. Lakini sina imani kwamba haya yanayoendelea sasa hivi huku aliko anayafurahia. Sisi tumeelewana? There is mass abduction and killings. Watu wanatekwa, watu wanakufa. Hakuna viongozi wa kusimama wakalisemea swala hili. Na unajua kwa nini hawafanyi hivi? Ukifuatilia maelezo ya DC yamejitosheleza kabisa. Na mimi katika kuishauri serikali, ningependa kuishauri serikali ya taifa langu tukufu la Tanzania wasiishie katika kumtengua tu, akafanyiwe uchunguzi ili atoboe hayo ambayo wanaenda kuyafanya misituni. Na yeye anasimama anasema kabisa, mimi I'm very tough person.
Yeah. Kwa sababu sio kwamba anajiamini.
It means he has done a lot. Amefanya vitu vingi ambavyo ni vibaya na ambavyo vinahitaji moyo mgumu, roho ngumu.
Ndio, kwa sababu anasema kwamba anajiamini kwamba kati ya watu wanaojiamini yeye ni namba moja. Kupitia kujiamini kwake atuambie uko vichakani alikuwa anafanya nini?
Tusijikite sana kwenye hiyo kauli, tusifanye judgment kabla hawajafanya research wenyewe wakatoka nje wakatuambia nini kinachoendelea. Lakini sisi ni mawazo yetu kama wananchi kutokana na kauli aliyoitoa bado tumepana na hapa naendelea kudhihirisha kwamba mwisho wa siku kuna mabaya yanaweza kuwa yanafanyika behind the curtain, lakini pazia likishachanika yale mabaya yote yanakuwa exposed out. Sisi tumeelewana? Sasa sijajua watu wengine wamelichukuliaje hili, lakini hata mimi nimelichukulia kimashaka sana, kwa sababu usishangae kusikia leo haupo, umetekwa.
Mimi?
Usishangae kusikia wamekushika, wamekufanyia kitu kibaya, kwa sababu wana nguvu. Lakini tuendelee kusimama pale pale kwamba huu ni wakati wa Watanzania kuamka, wafumbue macho, waone kweli maamuzi wanayoyafanya yanatendewa haki. Tanzania imekuwa nchi ya kuendeshwa na viongozi na sio taifa la kuendeshwa na wananchi. Kazi ya mwananchi ni kumchagua kiongozi, lakini ukishamchagua kiongozi, kazi yake tunaamini kwamba ataenda kucoordinate na kusupervise different tasks ambazo zitakuwa na impact kwenye jamii. Sasa inapotokea tunawachagua viongozi ambao labda kwa sababu wamefanya masuala fulani kwa ajili ya kukisaidia chama fulani na wakawa wametegemea kupata kitu fulani, mwisho wa siku unapata vitu kama na hiyo inaweza kuwa ni siri kidogo sana. Kama huyo ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sio mkuu wa mkoa.
Kwa wilaya.
Ukipanda katika ngazi zinazoenda juu, ndio umefanya matukio makubwa zaidi ya hili hapa ambalo limejitokeza Arusha. Na je, kitendo cha rais kujitokeza akamtengua ndani ya siku moja kinamaanisha nini? Moja kwa moja kwa mimi nimeamua kukubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba labda alichokisema DC na uongozi wake havi correlate, ni vitu ambavyo haviingiliani, vimeachana. Sisi tumeelewana?
Ya, inaweza kuwa kweli, ndio maana ukiangalia ukirudi nyuma kidogo, ukiangalia kwa Nape, kauli ya Nape ilifanya hivyo hivyo akato na huyu naye
Na ni kwa nini viongozi consequently waendelee kusema swala hili hapa? Mheshimiwa Nape Nnauye
ndio.
Toka nje na akatamka kauli ya hivi hivi ya kufanana na mfano aliotoa DC.
Aha.
Sasa cha kushangaza ni kwenye baraza la madiwani mtu anasimama confidential, anasimama anaongea.
Tena anawaambia kabisa kwamba hakuna diwani alitoka nyumba kwa nyumba kupiga kampeni. Hakuna diwani aliyefanya kampeni yote, ila ni nani? Ni serikali.
Kama ni serikali basi hata mimi nitaendelea kuwashauri wananchi wasishiriki kwenye uchaguzi, uchaguzi mdogo na uchaguzi wa serikali, uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi unaokuja, uchaguzi mkuu.
Kwa sababu viongozi tunao.
Nitasimama kwenye upande wa wananchi, nitasimama katika jopo la watu ambao watasimama kuwaambia wananchi wasifanye maamuzi, wasipige kura. Kwa sababu wewe siwezi kwenda kumchagua kiongozi nikiwa najua kabisa kiongozi unaenda kumchagua tayari kuna kiongozi amechaguliwa na watu fulani kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Sitasimama. Tunataka Tanzania ambayo haisimamii misingi ya vyama na ajenda za vyama. Tunataka tutangulize Utanzania mbele, kupambania. Tukitaka tupate maendeleo kwenye taifa letu, lazima tuhakikishe hata viongozi tunaowachagua hawajajijenga sana katika misingi ya hivi vyama. Mwisho wa siku wanaenda kutekeleza matakwa ya vyama na sio matakwa ya nchi. Katika mataifa yaliyoendelea, purukushani za kuja kuona kwamba kiongozi ana defend interest za chama ni pale unapokuwa unaelekea uchaguzi. Lakini hichi kipindi chote cha hapa katikati huwa wanatanguliza maslahi ya nchi, na ndio maana hutamkuta rais amechagua rais wa Marekani akakaa kipindi katika laini yake akaendekeza sana masuala ya uchama kuliko nini? Kuliko taifa. Taifa kwanza, afu chama nyuma.
Aha.
Tusitangulize chama tukiwa tumeliacha maslahi ya taifa nyuma, tutakuwa tunapotea.
Ila nakwambia kwamba chama ndio kimefanya akawa pale, maana chama ndio mzazi wake.
Unajua ni kwamba Afrika tumeshindwa kutafsiri maana ya vyama, political parties. Ile ni tiketi tu ya wewe kukufanikisha kwenda katika uongozi. Na ukiingia kwenye uongozi, nikutoe mfano mzuri. Wewe ukienda kununua tiketi umepanda kwenye basi. Ile tiketi na msaada baada ya wewe kuwa umeshakaa kwenye basi umefika kituo cha mwisho, unachukua ile tiketi unatupa.
Of course.
Ukitaka kwenda safari nyingine unaona unakata tiketi unaendelea na safari. Ndio chama cha siasa kinatakiwa kujijenga katika misingi hiyo.
Kwa ni kwamba chama cha siasa ni kama tiketi za basi.
Ni kama tiketi ya kukufanya wewe uingie kwenye uongozi.
Okay.
Sisi tumeelewana? Sasa kama ni tiketi ya kukufanya wewe uingie kwenye uongozi, kiongozi akifanya kazi nzuri, kazi yako ndio itakao determine kwamba kumbe watu wa chama hichi hapa wanafanya kazi nzuri kwenye nchi. Wananchi wataendelea kuwachagua tu. Hamtatumia nguvu kubwa au nguvu ya ziada katika kusumbuka katika masuala madogo kama haya.
Kwa upande mwingine nataka niambia kwamba aliyekuwa DC Longido yupo sahihi na yupo right kuongea kauli ile.
Kwangu mimi hayuko sahihi, kwa sababu kauli ameitoa kipindi ambacho taifa linashuhudia vitendo vingi kabisa vya kikatili, vitendo vingi sana vya uvunjifu wa sheria na katiba ya taifa letu. Taifa la Tanzania imejikita katika katiba ya Tanzania imejikita katika kuyalinda maslahi ya mwananchi.
Lakini pia mjirudi nyuma tufikirie kwa pamoja kwamba mtu mwenye mamlaka ya kuhamisha huduma za jamii kwa mtu ni nani, na mtu mwenye mamlaka ya kurudisha huduma za jamii ni nani kwa watu. Alafu turudi nyuma kwenye kauli ya DC. Je, ni kwamba alikuwa na lengo la kuwachimba biti madiwani kwamba wasikengeuke wakawa pande za wananchi wale ambao huko si ni Longido si ni Loliondo wanahamishwa katika maeneo yao? Kwa hiyo lazima mfikirie mara mbili mnapojadili, walete pamoja watu waelewe kwa nini DC kasema vile.
Mimi nachokielewa ni kwamba DC alichokuwa anajaribu ni katika kusimama katika misingi ya madiwani wasimame upande wa serikali kuitetea serikali na sio wananchi waliowachagua kuwapeleka kwenye hizo nafasi. Kauli ya DC ukiisikiliza vizuri imejikita sana katika kutetea maslahi ya wananchi. Labda
Lakini pia akawakumbusha kwamba mkumbuke, hamkupita kuwaomba kura.
Na ndio maana alisema kwamba ukiangalia pale kwamba nyie madiwani msifuate wanachotaka wananchi, fuateni kuisupport serikali
sio, umeelewa hizo kauli kwamba hata leo wasipowasapoti wananchi ikatokea kuna uchaguzi kwenye jimbo la Longido watapita kwa sababu walisimama na serikali.
ila wasimame na nani?
Kwa hiyo inatupa tafsiri pana kwamba hata viongozi tunaowachagua basi sisi hatufanyi kazi, tunaenda kufanya kazi ambayo haina manufaa yoyote haya.
Ni kwamba kwenda tu kuweka kwamba tulipiga kura. Yaani kuonyesha kwamba tulipiga kura kumbe.
Ili swala tusiliongelee katika miemko, tuliongelee tu katika tafsiri ya kawaida, tafsiri ambayo haihitaji vitabu vya Vitabu vya kidini. Tulioanisha sana katika masuala ya katiba ya taifa letu inasema nini. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo katika misingi, katika kuliangalia swala hili kiupana, mengi yataendelea na kuna mengi yatatoka na kuna mengi yatapata baada ya hii kauli.
Hata mimi naamini kwa sababu ukiangalia alianza Nape, sasa hivi amefuata DC.
Haya mambo hayataishia hapa. Haya mambo hayataishia hapa. 2010 na kitu huko nyuma, kipindi Magufuli amechaguliwa kuwa rais, alivyojaribu kufuata maslahi ya wananchi, alivyojikita katika kufuata wananchi wanataka nini. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama, chama tawala, voice note zilivuja na zilivujishwa mtandaoni, na kuna wengine aliwatengua. Sisi tumeelewana, kwa sababu walikuwa wanahoji kwamba inakuweje sasa mheshimiwa rais amechaguliwa, badala akasimamia misingi ya kutetea viongozi wa vyama, anaenda kuwaaibisha. Huyu hiyo kauli nitakuja nirudi niipitie vizuri, kwa tuichambue siku nyingine hapa. Hiyo voice note mpaka sasa nahisi kuna watu wanaendelea kama hawakuishusha au hawajaishusha, ina exist kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakuja tukae siku moja tukifanyia upembuzi yakinifu kuonyesha ni kwa namna gani imefikia stage sasa serikali, chama tawala kupitia viongozi wake wanatumia nguvu.
Okay.
Njia sahihi ya kufanya ukaonekana wewe ni mzuri ni katika kufuata misingi ya diplomasia. Unajua hata swala la kupiga kura ni diplomatic means of solving or making decision. Sisi tumeelewana?
Yeah, of course.
Sasa kwa nilichokiona, na imani kuna mengi yataendelea kujitokeza. Kinachotokea sasa hivi kwenye chama tawala cha Tanzania kimetokea same same nchini Afrika Kusini, South Africa. ANC alikuwa ana enjoy ile prestige ya kuendelea kuwa na ile mass support kuanzia mwaka 1994. Tunavyoongea sasa hivi, ANC ni chama ambacho kimepoteza mwelekeo na mvuto ndani ya taifa Afrika Kusini, kitu ambacho kimeipelekea mpaka ANC ambayo miaka yote imemanage kutengeneza serikali yenyewe. Lakini uchaguzi uliofanyika mwaka huu, ANC tuliona ni coalition government ndio imesaidia ANC endelee kubaki kupumua kwenye madaraka ya South Africa. Lakini kama isingekuwa serikali ya muungano, ANC kazi kuisha. Na tunavyoongea na kama uchaguzi wa mwaka huu umereflect, uchaguzi unaokuja unaweza kuwa worse zaidi ya walichokiona mwaka huu. Na hata nachokiona kwa Tanzania, kama chama tawala kisipoangalia misingi gani ya kuishape jamii ya Kitanzania ikaamini katika utendaji kazi wa viongozi wao, na chenyewe kitaenda kuanguka kama vinavyoendelea kuanguka vyama vingine vilivyoasisiwa na watangulizi wetu. Hakuna mtu anayeombea CCM mabaya, hakuna mtu anayeongelea Chadema vibaya. Mimi huwa ni msema kweli, naamini vyama vyote vimejikita katika maslahi yao binafsi na sio maslahi ya nchi. Leo Chadema wako radhi kwenda kuwa finance na government, waache kupaza sauti za wananchi. Lakini inapofikia sasa taifa linafikia katika hali hiyo au katika aina hizo za scenario, inapelekea ugumu hata wa viongozi wanaochaguliwa basi wanakuwa hawapo effective like the way the expectation of the people is. Sisi tumelala ndugu yangu
Okay, nafikiri mimi na tuishie hapa, lakini tunataka kuiomba serikali itusaidie ODC aweze kutufungulia na kuchanganulia zaidi juu ya mambo hayo waliyofanya wapi misituni huko.
misituni huko. Na tuachane na hiyo kabla sijamaliza, mimi nitaishauri tu serikali kama anaipotosha, kama alikuwa anajaribu kupotosha umma, basi wafanye uchunguzi, warudi public, waambie wananchi, kwa sababu naamini vichwa vya Watanzania vimekuwa frustrated.
Yeah. Kama ilivyokuwa kwenye huyu katibu mkuu alivyokimbia mdahalo, kwamba akakimbia mdahalo, serikali imetoka mbele na chama tawala kimetoka mbele kaongea juu ya tukio hilo.
Tunataka kuona nchi inajengwa katika misingi hiyo, na kama kweli wanafanya, achukuliwe hatua, afanyiwe uchunguzi, kwa sababu Tanzania sasa hivi ni taifa ambalo ni salama kuishi, lakini ukiwa uko chini ya carpet, ukiwa voiceless, ukijaribu kupaza sauti ya watu, Tanzania sio salama, sio sehemu salama ya kuishi.
Is the same same na hiyo.
It's not safe.
Okay.
Na kuna kauli hata juzi nimeisikia, lakini hii sio sehemu sahihi ya kuiongelea. Lakini na imani kama likijitokeza jambo jingine baya, hakuna mtu anayeomba atokee mambo mabaya. Nitajitokeza, nitaongea, kwa sababu naamini sauti ya watu ipo midomoni kwao na akilini kwao.
Ukishindwa kuitetea leo haki yako ya msingi, ukishindwa kuwatetea wananchi wako wa msingi, kumbuka wewe kesho utaenda kuwa na watoto, utaenda kuwa na wajukuu. Ukishindwa ku set up the standard foundation which is very very strong, watoto wako na kizazi chako kitateseka sana. Asante sana.